Baraza la Magavana sasa limekiri kuwa serikali za kaunti hazijajiandaa vilivyo kukabiliana na janga la korona endapo visa vya maambukizi vitaongezeka. Baraza hilo limesema ni kaunti 26 pekee ambazo zina vitanda 300 vya kuwahudumia waathiriwa wa ugonjwa wa COVID-19 na kuwataka Wakenya kuzingatia kikamilifu kanuni za kukabiliana na janga hilo. Onyo hili limejiri huku Wakenya wengi wakielekea mashambani kutoka Nairobi baada ya marufuku ya usafiri kuondolewa hapo jana.
Visa vya ugonjwa wa COVID-19 vimeenea vijijini na serikali za kaunti zinajizatiti kufikisha idadi ya vitanda 300 vinavyohitajika kuwahudumia waathiriwa wa ugonjwa huo kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Baraza la Magavana limesema ni kaunti 26 pekee ambazo zimetimiza amri ya rais ya kutenga wagonjwa wa virusi vya korona, ilhali kaunti 21 zilizobaki bado zinajitahidi.
Non-availability of testing cartridges, lack of infrastructure for mass testing has obscured the true reflection of the spread of the virus, therefore posing a risk of increased community transmission. Despite the availability of GeneXpert machines in all counties, testing has been hindered due to lack of cartridges.
Kulingana na baraza la magavana, kaunti 38 zimetoa mafunzo kwa wahudumu 846 wa afya na kufikisha jumla ya wahudumu 19,177 waliopata mafunzo ya kukabiliana na janga hili. Wahudumu wa afya 9,858 wameajiriwa na kupelekwa katika hospitali tofauti humu nchini.
All counties must ensure that public places are well equipped with sanitation facilities as preventive measures as paramount towards curbing transmission of the disease.
Baraza la magavana limetoa tahadhari kuwa endapo visa vya maambukizi vitaongezeka, kaunti hazitakuwa na uwezo wa kukabiliana na janga hili. Hivyo basi, Wakenya watakiwa kuwa waangalifu na kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Baraza hilo limeonya kuwa iwapo Wakenya watakosa nidhamu, idadi ya wagonjwa itakuwa ya kuogofya.
Even if people are traveling from here to Kakamega, there must be protocol in the public transport must be there. And that's why we are saying that those thermal guns must be used before people enter the vehicle. Secondly, distancing must be there. You don't squeeze yourself in the bus the way we used to do.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.